Halo.
Hello.
Halo, vipi Brown?
Poa.
Kutoka Juja.
Eh,
Habari ya asubuhi.
nzuri sana.
Brown, toa sauti mtu wangu, toa sauti jamani. Habari ya asubuhi Brown.
Poa sana.
Juja kuko salama?
Eh, kuko salama kabisa.
Kwani bado umelala?
Na sijalala.
Naona SMS yako pale katika Penzi Mita unasema unaona ni kana kwamba maybe ex wako anakugongea.
Eh, naona kama bado ako na mahusiano na yeye.
Unaona kama kwamba demu yuko na mahusiano na ex.
Eh,
Na unashuku ni kana kwamba ex pia kuna vile pia anafurahia matunda.
kuna vile bado anafurahia ni kama bado.
Na kwani Brown, huyu mtoto mlikutana naye wapi?
Huyo mtoto nimekutana naye, unajua na penye nilikuwa nafanya kazi yani shemeji, kuna boy mwenye alikuwa ameoa shemeji dada yake
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
hapa Juja tu.
Kazi gani?
Ni kazi ya boma tu, kwa boma tu.
Kazi ya boma. Kwa hivyo kwa ufupi wewe tuseme kwamba wewe ni house manager na tuseme kwamba wewe ni shamba boy.
Eh,
Ehe. So yeye pia alikuwa anafanya kazi kwa hiyo boma.
tuko na yeye hata huku bado.
Kwa hivyo wewe ulikuwa ni shamba boy na yeye alikuwa ni house manager.
Eh,
Okay. Yeye anaishi katika main house na wewe unaishi pale katika servant quarters.
eh.
Okay. Nani alipata mwenzake hapo?
Sasa nani huyo na mwenye ameoa sister yake ndiye alinipata hapo.
Mwenye moa sister yake.
Eh, huyo boy sasa.
Kidogo unanichanganya eh?
Mm.
Huyu demu alikuwa anafanya kazi kwa sister yake.
Ah, huyu dem sikupatana na huyo dem, nilipatana na yani tuseme na nilipatana na huyo jamaa na mwenye alikuwa ameoa sister yake.
So huyu jamaa akakuunganishia huyu demu.
Eh, yeye sasa ndiye aliunganisha akanipatia namba nikajitetea sasa.
So huyu demu alikuwa anaishi wapi ukiunganishiwa?
Alikuwa tu bado Bungoma, ako huko Bungoma.
Alikuwa anakaa Bungoma.
Eh,
Lakini huyu jamaa ambaye alikuunganishia mlikutana naye Juja.
tuko na yeye Juja.
Because nataka tuelewane freshi.
Eh,
So akakuunganisha kwa huyu demu ambaye yuko Bungoma.
aliniunganisha na yeye.
Na kwani history ilianza aje mpaka akakwambia kwamba nitakuunganisha kwa demu ambaye yuko Bungoma?
Alikuwa ameniambia ati shemeji yake alikuwa anamwambia kuna venye anatafuta mtu lakini hajapata.
Okay, so okay, kwa hivyo shemeji akamwambia huyu jamaa ya kwamba natafuta ka boyfriend lakini sijapata.
Mwenye atakaa na yeye. Eh,
So akakuuliza if you are interested.
akaniuliza hivyo.
Ukamwambia yes I'm interested.
Eh, nikamwambia niko sawa.
Akakuonyesha mapicha,
Eh, akanionyesha mapicha pale Facebook, akanipea sasa namba.
ukapendelea.
Eh,
Ulipendelea nini katika mapicha leo wakati ulimuona pale Facebook?
na niliona ni mtu ako vizuri, amebarikiwa.
Okay, kwa hivyo amebarikiwa, unamaanisha nini amebarikiwa? Nielezee nielewe na wewe bwana.
Amebarikiwa yani kumaanisha ako sawa, yani mtoto tuseme, yani Mungu alichukua time yake kumuumba.
Kwani wewe unatakaga mtoto aina gani? What do you look ukiwa unatafuta mtoto? Wewe unapenda mtoto ambaye yuko na nini na nini na nini na nini?
Yani mtoto mwenye maji ya kunde,
Mtoto chocolate, eh?
alafu asikuwa amenona sana, alafu asikuwe mrefu sana.
Asikuwe mrefu sana alafu akuwe medium, asikuwe yani haupendi duku nyama.
Eh,
Unapenda batabata hapo kwenye kuku kuku.
niko hapo sasa.
Na asikuwe pia mdogo sana.
Eh, asikuwe mdogo sana.
Kwa hivyo dagaa haupendi.
Ah, hapana.
Ukutukwa kuku bata, kuku bata, duku nyama haupendi.
Eh, hapo niko sawa.
Ukapatiwa namba simu, ukampigia simu mtoto.
Eh, sikumpigia kwanza na nilianza kumchatisha.
Ukamchat au ukamwambia nini?
Nikamchati nikamwambia, "Hey, uko aje?"
Ehe.
Akasema niko poa, kunyamaza nayo.
Ehe.
Sasa tulianzia hapo mpaka akaingia box.
Akaingia box yako.
Eh,
Lakini yeye uko Bungoma na wewe uko Juja.
ako Bungoma.
Sitaki tupoteze wakati sana. Mlikuwa mnaongea nini katika simu? Because najua tu katika simu ni mambo ya kawaida kumpigia, oh, umeshindaje, umekula na kadhalika. Na hapo umeweza kumtumia kakitu.
Eh, kakitu nilimtumia
Mara kwanza ulimtumia ngapi?
500.
500. Ya pili
Ya pili mtumie 300.
300. Ya tatu.
Ya tatu hajaniitisha, hajakula sana.
Kwa hivyo sofa kwa hivi sasa tulikuwa tunapiga mahesabu haraka haraka, amekula 500 na 300.
Eh, labda sasa na kama kununulia yeye credit ama SMS.
Credit ama SMS. Kwa hivyo tuseme amna umetumia kama 1000 hivi kwake.
Eh,
Na mshaonana?
Hatujaonana bado, tulikuwa napanga tuonane January.
Sasa unanifanyisha kazi gani hizi? Mtu hata mjaonana, unashamuita ni mtu wako. How is she your girlfriend hata hujamuona bwana?
Sasa ndio tulikuwa tunapanga, tulikuwa nataka nijue, alikuwa ameniambia bado ako na mtu anaongeongea na yeye.
Kwa hivyo yeye yuko na mtu.
Alikuwa ameniambia ako na mtu ex. Sasa ndio alikuwa ananiambia anaongeongea na yeye, ndio nilikuwa nataka nijue ako na yeye ama.
Na sasa kuambia tayari unataka kujua nini bro? Bro, unashakwambia tayari kwamba bado yuko na mtu, na huyo mtu yuko wapi?
Aliniambia ako side za Bungoma huko tu.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba amekwambia anakupenda na bado yuko na mtu.
Aliniambia ni ex lakini ati hawaonani na yeye yani.
Kwa walisema ni ex.
Ni ex. Sasa ndio nilikuwa nataka nijue kama waliachana ya ukweli ama.
Okay. Wacha tumpigie simu tuone kama ni ex ukweli ama ni watu ambao kwa hivi sasa bado wako katika uhusiano. It's a bit tricky by the way. Na huyu ex yuko Bungoma pia.
Alisema ako Bungoma.
Kwa hivyo wako Bungoma. Mara mwisho umeongea na huyu mtoto ni lini?
Hata saa hii asubuhi ndio nimekuwa naongea na yeye.
Umeongea na yeye eh? Na kwani unataka umuoe ama unataka tu mkuwe ma girlfriend?
Mi kama ako serious namuoa, juu hata mimi niko serious.
Uko serious na yeye? Umeongea na yeye kwa simu mpaka ukafeel ya kwamba yuko serious na wewe uko serious. Maajabu haya. Acha tumpigie simu eh. We Baluya banje. Baluya banje pane. Mundi wa mulosi. Na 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 na. Hawajaonana lakini imani. Unajua maisha pia lazima uishi na imani eh? Hii maisha lazima pia ukuwe na imani. Hii maisha lazima pia ukuwe na imani. Imani ni kitu cha kufurahisha tena zaidi. Nimeambiwa kwamba ni shabiki wetu mkubwa, ni shabiki ambaye anasikiliza Mwashumbe na Mwakideu mbaya sana kutoka upande wa Bungoma pale vile. Nataka nimpigie simu nisikie amekuwa shabiki kuanzia. Hello
Hello.
Lauren.
Yes.
Good morning madam.
Morning too.
Are you okay? Hello?
Hello.
Uko salama?
Yes.
Mimi wananiita Captain Emmanuel Mwashumbe kutoka Radio 47, hapa ndipo, ama ukipenda bonge la radio.
Mm. Oh, huwa nasikia.
Huu unasikia eh? Hata sasa unanisikiliza?
Yes.
Sasa umetune in.
Mm?
Sasa unasikiliza radio.
Yeah.
Umetune in, umesikiliza kuanzia asubuhi.
Ndio nimeamka.
Kwa ndio umeamka.
Mm.
Umefungulia sasa.
Mm.
Umesikia nikiongea nini? Kama ni ukweli umefungulia redio, wewe unanidanganya bwana. Umenisikia nikiongea nini? Hello?
Nimefungua na kusema hivi. Eh.
Umefungua?
Yeah.
Ukasikia nikiongea, ukasikia nikiongea nini?
Ndio nimeweka.
Oh, sasa ndio umefungulia.
Eh.
I like it, I love it. Manake producer wangu Irene
Mm.
ameniambia kwamba wewe ni wale mashabiki ambao tumeweka katika A-list, yani mashabiki wakubwa Radio 47 ambao wanasikiliza Radio 47.
Yeah.
Na tukiwa tunamaliza mwaka tukiwa tunafika fika Disemba pale vile, tunatafuta wa mashabiki tuambie asante sana, alafu tuangalie tunazowafanyia kitu gani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo umesikiza tangu 47 ianze.
Yeah.
Nzuri tena zaidi. Wewe uko pande gani mami?
Bungoma.
Uko Bungoma?
Mm.
Na juzi juzi tumekuwa Bungoma hapo tukifanya show live, mbona tukukuona Bungoma?
Mm.
Ulikuja? Hello?
Siku yeah.
Haukukuja?
Yeah.
Lakini no problem. Lakini mami yuko salama nyumbani?
Yeah, ako mzima.
Dadi pia yuko salama nyumbani?
Mm.
Ndugu zako wako fiti nyumbani?
Yeah.
Nzuri tena zaidi. Na mzee pia, your husband pia yuko sawa?
Pana.
Ati?
Yeah.
Mzee wako pia yuko sawa? Hello?
Yeah.
Mbona niongeleshe jamani, niongeleshe Lorraine.
Niko naongea.
Manake nataka kujua kama everybody is okay. Is your husband okay? Hello?
I say yes.
Ati?
Mm.
Yuko salama eh?
Eh.
Yuko hapo nyumbani nimsalimie labda mzee?
Hapana.
Oh, ametoka.
Mm.
Ameenda wapi?
Eh?
Ametoka ameenda wapi mzee?
Mi bado niko shule.
Ati?
Mi bado niko shule.
Oh, bado uko shule.
Yeah.
Kwa hivyo hujaolewa. Unajua nilikuwa na furaha labda kasichana ka watu kameolewa tayari, kako na familia pale, maybe yuko hata na mtoto mmoja. Kwa hivyo wewe uko shuleni na bado hujaolewa sweetie, eh?
Mm.
Lakini lazima kama bado hujaolewa, maybe niulize kuhusiana na boyfriend. Is your boyfriend okay?
Yes.
Mnasoma na yeye?
Hapana.
Okay, yeye pia yuko Bungoma.
Yeah.
Yuko Bungoma pale vile. Anaitwa nani ndugu yangu jamani, shemegetu? Lauren?
Yes.
Shemegetu anaitwa nani?
Mi bado siko shule.
Hauko sure?
Yeah.
Anaitwa nani huyu ambao uko sure naye shemegi yetu, huyu ambao tayari ameanza kukatia katia pale, umeanza kuingia box yake na kadhalika. Anaitwa nani huyu shemegi yangu? Hello?
Hello.
Anaitwa nani shemegi yangu jamani, nimsalimie tu nimwambie shemegi chunga dada yangu. Anaitwa nani shemegi yangu?
Lakini mi hapo bado.
Bado nini?
Mm?
Bado nini?
Mi bado hapo sija nini na maboy. Yeah?
Hujafanya nini?
Mi nilitaka nisome kwanza.
Atuko nini?
Niko nasema mi namaliza kusoma kwanza.
Unamalizia kusoma kwanza.
Mm.
Kwa hivyo hauna boyfriend?
Yeah.
Hebu shikilia hapo hapo niwafahamishe kwanza Wakenya ni gani ambayo anajiri, alafu nimalizane nawe nikwambie sasa zawadi yako ni gani eh?
Yeah.
Ushikilie hapo hapo usikate simu. Sawa sawa mami?
Yes.
Okay. Kwanza niwafahamishe Wakenya ni kitu gani ambao wanatarajia ikifika mida ya saa 2.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Yaani kwa ufupi ni kwamba baadhi ya mambo ambayo yanaandaliwa katika chumba chetu cha habari ni uvumbuzi mpya wa mti wa madhenge kubainika, wanasayansi wakikongamana Turkana na wakazi Mariakani huko Kilifi kunufaika na huduma za matibabu bila malipo. Kwani mengine mengi Edwin Simiyu atakufahamisha zaidi ikifika mida ya saa 2 kamili East African Time.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Narejea tena kwako Lauren. Hello.
Hello.
Kwa hivyo umesema hauna boyfriend.
Mm.
Unajua
Yeah.
na kuna jamaa amenitumia SMS hapa amesema ni boyfriend yako.
Na?
Kuna jamaa amenitumia SMS hapa anasema kwamba yeye ni boyfriend yako. Unajua Martin Wafula?
Eh, hapana.
Hujui Martin Wafula?
Mm.
Mbona anasema kwamba mnateti?
Hiyo nakudanganya basi.
Kwa hivyo ananidanganya.
Yeah.
Kwa hivyo yeye si mshikaji wako.
Yeah?
Yeye si boyfriend yako, si ndio?
Mm.
Maanake boyfriend yako haitwi Martin Wafula, si ndio?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana nini? Kwani wako anaitwaje?
Mi simjui.
Okay, umjui Martin Wafula, si ndio?
Mm.
Okay. Maybe unamjua kwa jina lingine na yeye ameniambia jina lingine. Kwani ule wako anaitwa nani?
Mi sasa nimesema mi bado.
Oh, bado eh?
Mm.
Na kuna jamaa katika line ya simu hapa anasema kwamba yeye ni boyfriend. Unataka kuongea na yeye?
Mm?
Unataka kuongea na yeye?
Hapana.
Unataka usikie sauti yake, maanake anasema kwamba yeye ndio boyfriend wako. Hebu msikize we. Hello? Hello?
Mm.
Oh, Buda.
Halo. Mm.
Hebu ongea na Lauren hapa.
Halo.
Mm.
Mm.
Hello?
Halo.
Mm.
Morning.
Mm.
Lauren, muongeleshe, ndio huyo hapo katika line ya simu, muongeleshe. Hello?
Halo.
Ni nani?
Ni Brown.
Mm?
Ni Brown.
Mi sikujui.
Hadi unijui?
Mm.
Kwani na umekuwa na unaongea na nani?
Lauren. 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 Amesema we Brown.
Eh?
Amesema hakujui.
Na nimekuwa naongea na yeye kutoka nipewe namba.
Amesema hakujui.
Basi ni kama ako na mtu.
Mbona unafosi?
Sio kuforce, naongea na yeye hata.
Maanake kama mtu ni wako angesema kwamba anakujua, lakini hakujui.
Amesema
Hakupendi. Anakuchukia. Mambo ni mangapi?
Sawa sawa. Mambo ni matatu.
La kwanza,
Hanipendi,
la pili,
hanitaki,
la tatu.
ananichukia.
Wewe oga uende soko, wacha kujipenda bana. Huyu si mtu wako bwana. Sawa sawa.
Sawa sawa Mwashumbe.
Hakupendi, hakutaki na kuchukia.